Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukitaka kumjua rafiki yako wa ukweli ni yule ambaye kwamba wakati ukikosea yuwakuambia wazi hili ulilofanya ni kosa, sio yule anaokufichia kosa lako akakwambia hujakosea, uko sawa. Yule anayekufichia kosa lako sio rafiki yako wa ukweli. Lakini rafiki ya kweli ni ule wakati unapopitiwa na ubinadamu ukakosea, akakwambia bwana, najua ni ubinadamu umekupitia kwa njia nzuri, lakini yuwakuelezea kosa ulilofanya, sio anayekufichia makosa uliofanya ili urudie tena makosa. Na yatakiwa umpende anayekuelezea kosa kuliko anayekuelezea sifa, kwa sababu anayekusifu yuwakubakisha pale pale uliopo wewe, lakini anayekukosoa yuwakutoa katika daraja ile ya chini ulioko kukupeleka daraja ya juu ambayo kwamba wewe hujaifikia. Kadhalika siku zote jua kwamba wakati wewe utakapokupata cheo, wakati utakapokupata cheo, wakati kama huo ndio wewe utajua wale marafiki zako watakujua wewe ni nani. Siku zote wewe watu hawakujui kama wewe ni rafiki yao ila wewe ukiwa na cheo, ila wewe ukiwa na neema. Ukipata zare ya pesa ndio kila mmoja atakuwa kwambia bwana, mimi ni rafiki yako bwana, usinisahau. Lakini wewe ukipatikana na matatizo, wewe ndio utaweza kuwajua marafiki zako wewe ni nani. Watu kujua wewe ni rafiki yao ni wakati wewe ukipata neema, lakini wewe kujua rafiki zako ni nani, jiangalie wakati ukipata matatizo, nani atakuwa atasimama na wewe. Wale ndio marafiki zako. Rafiki sio yule asimama na wewe wakati wa neema, rafiki ni yule anayesimama na wewe wakati wa tatizo. Kwa hiyo usipime urafiki kwa wakati wa mafanikio, pima rafiki kwa wakati umeharibikiwa, umepatikana na matatizo. Na elewa zaidi kwamba binadamu ndio tabia yao. Binadamu ni tabia yao. Huwezi kupata watu wakakuelezea wakakusifu wakati umefanya zuri, lakini utapata wengi wakakusambazia wakati ukikosea. Hii ni tabia, kwa sababu humea miti ikawa msitu, hakuna anaosema mti fulani umemea, mti fulani umemea, lakini siku moja tu ukianguka mnazi watu wote watasema mnazi wa mahala fulani umeanguka bwana. Ilimea ile minazi mia hakuna aliyosema, lakini umeanguka mmoja umekuwa mtaa mzima usema jana kumeanguka mnazi bwana. Ni tabia ya watu. Fanya mema mia hakuna atakaye kuzungumza. Ukikosea moja, kuwa na hakika watu ndo wataanza kusema jana fulani bwana miskini, jana usiku bwana sijui alikuwa aenda wapi, sijui alikuwa aenda atoka klabu, mara ameshikwa na polisi. Siku zote henda kuswali tahajjud hakuna anamtaja, lakini siku moja tu amekosea, ndio imekuwa ni story, gumzo la siku. Kwa hiyo usibabaike kwa kuwa watu wanakuzungumza kwa kosa moja, ndio tabia yao. Shamba linakuwa hakuna anayosema. Mti mmoja ukianguka kila mmoja anaizungumzia. La mwisho, elewa kuwa binadamu hukuhitaji wakati wa shida yake. Binadamu kama hana shida hakutambui wewe ni nani. Ni mfano wa taa za barabarani, hakuna anazijua faida yake mchana, lakini ikifika usiku ikiwa haiwaki ndo kila mmoja taa zimekuwa haziwaki. Wakati wa haja yeye ndo akujua wewe, wakati hana haja na wewe hataki kukuangalia. Lao angekuwa mchana wazihakikisha zafanya hazifanyi, tungejua kwamba hichi ni kitu tuna haja nacho, lakini wakati nikikihitajia ndo nataka kukijua umuhimu wake. Ndio binadamu. Binadamu atakutaka wewe wakati ana haja na wewe, hana haja na wewe hatakuulizia kheri wala shari. Kwa hiyo usibabaike, jua ndio maisha yalivyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.